Niseme tu kwamba nimepokea changamoto za hapa. Wanajua watu wanasema kuona ni kuamini. Naweza nikaa ofisini halafu nasimuliwa mambo ya dampo halafu mimi siyajui. Na nimeona nije muda ambao kuna kero hasa ya mvua kama hivi na matope, nione mwenyewe. Sasa niseme tu kwamba swala la Pugu Kinyamwezi hili la dampo ni swala la muda mrefu. Miji inapangwa, binadamu wanaongezeka. Leo tuna kampeni ya usafi imeongeza tani za takataka kuongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakati wanapanga mara ya kwanza, mahitaji yalikuwa machache na likachaguliwa dampo moja tu, Pugu Kinyamwezi. Toka nazaliwa na kuwa hapa tunasikia Pugu Kinyamwezi. Nimeshatangaza mara kwa mara na ni azima ya serikali kuona kwamba si tu hizi takataka tunazitupa kama takataka, takataka zikafanye kazi nyingine. Mimi niseme tu, umefika wakati ambapo kwamba Pugu Kinyamwezi haiwezi kuhudumia manispaa zote. Pugu Kinyamwezi inatakiwa ibaki kwa Ilala, Kinondoni wapate eneo lao. Ndio maana tunahangaika kumaliza migogoro ya Mabwepande ili wale Kinondoni wapeleke takataka zao Mabwepande, Kigamboni wapeleke kule, Temeke wapeleke kwao. Kwa hiyo Ubungo wawe na dampo lao. Kwa hiyo nakubaliana na mawazo hayo, na sisi tulishafika tukaa tumeamua kwamba kuna haja ya sasa kuwa na madampo kila halmashauri. Lakini la pili ni kwamba tumeanza kupata wawekezaji wa kwenye madampo. Wamejitokeza makampuni matatu ambayo moja wanatoka Italy, wengine wanatoka China na wengine wanatoka Dubai. Mazungumzo yao kwanza, wanataka uhakika wa takataka. Tumewapa takwimu kwamba tunazalisha tani 6,000. Wao wakasema tukipata tani kwa siku tunazalisha tani 6,000. Wao wanataka tani 2,000 tu kwa siku, wazalishe umeme. Kwa hiyo mazungumzo yameanza. Nimewaambia kwanza sisi tuko tayari, lakini waende kwa yule anaye watakayemuuzia umeme ambaye ni Wizara ya Nishati na Madini. Sio uje utatue tatizo la takataka, lakini kile ulichokusudia kama kupata mapato ukakikosa. Kwa hiyo nimewapeleka Wizara ya Nishati na Madini wafanye mazungumzo, wakubaliane. Wakishakubaliana, maana yake sisi tunawapa assurance ya takataka. Na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam itazalisha takataka za kutosha. Mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo maana yake changamoto hii itabadilika kuwa fursa. La tatu, ndugu zangu, changamoto hii iliyoko hapa ni ya ushirikiano wa wadau wengi. Kwanza, wakandarasi wenyewe tunawahimiza walete takataka huko, zisikae kwa wananchi, na wenyewe pia ni kero huko wanapokuja kule nako kuna haribika. Lakini pia jiji lenyewe wanapata pesa, wanao mapato mazuri ya ndani. Kwa hiyo kabla hatujapiga kilio, nitawaagiza manispaa wa design hii barabara kutoka pale, wa design namna gani, kwa sababu hapa panatakiwa kukiwa na barabara nzuri patapitika na mpaka kwenda kule, wa design barabara hata kama unasema ni azege au ya kitu gani, lakini magari sasa yasipate shida, yafike huko, yatupe takataka huko. Kwa hiyo sio kitu cha siku moja, labda leo nikatoka na majibu. Maana yake agizo la kwanza ni watu wa jiji kudesign barabara ya hapa dampo. Taarifa hili dampo ninayo yote, athari zake na kila kitu.
Niliwatuma watu wa NEMC walishafanya hiyo kazi, kwa sababu hata wananchi mnaokaa hapa ni maeneo hatarishi. Mimi nimeanzia kule tu, hali ya hewa imenishinda, lakini ona huyu anayekaa hapa kabisa kwenye dampo. Kwa hiyo elimu pia inatakiwa kwamba maeneo haya pia sio salama. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuwatahadharishe, tuchukue hatua, lakini serikali na waahidi kwa agizo hili la miundombinu, Mheshimiwa Diwani, likikamilika tutaangalia jiji lenyewe na tutamweleza Mheshimiwa Rais aone namna ambavyo tunaweza tukafanikisha, kwa sababu hapa kwanza namna ya kuingia na kutoka ni shida, lakini dampo linaendelea kuja. Tusipodhibiti dampo tutalipokelea huku, si kweli eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimeona